Patazamwe kwa kiwango kikubwa sana.
Sawa, shukrani Amini Anthony Mgeni. Baadaye tukirejea, maana sasa nataka tujiunge DODOMA, nataka tuzungumze hili matokeo yakiwa yanatajwa kwa siku ya mwisho hizi ama siku mbili tatu hizi, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaleta ratiba mezani, tutaizungumza hiyo. Sasa hivi ni wasaa kujiunga na wenzetu DODOMA kutujuza nako ni nini ambacho kinaendelea. Karibu sana Chunga Runza.
Naam, asante sana Khalid Gangana na Amini Anton Mgeni. Tunatangaza moja kwa moja kwa sasa kutoka hapa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete hapa mjini DODOMA, tukirejea tena kwa mara nyingine tena mara baada ya kuwa nawe asubuhi katika mchakato mzima wa wagombea katika kura za maoni kuisaka nafasi ya kuliwakilisha jimbo la DODOMA mjini. Kinachoendelea kwa sasa ni zoezi la kuhesabu kura mara baada ya wajumbe kupiga kura kuwachagua wajumbe hao wapatao takriban 58. Kinachoendelea hapa ni kila mtu na kura yake, kama yale aliyozungumza mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa zoezi hili liwe la wazi. Ndicho hicho kinachoendelea hapa kwa sasa. Kila mtu anakabidhiwa kura yake ili kusiwe na ulalamishi wowote. Lakini kumbuka ni wajumbe wapatao ni wagombea wa nafasi hiyo wapatao 58 ambao awali walijinadi kwa takriban dakika 3 na baadaye kuulizwa maswali, na muda mchache uliopita wakapata chakula, na sasa ni muda sasa wa kuhesabu kura hizo, na mara baada ya zoezi hili la kuhesabu kura kukamilika, moja kwa moja yatatangazwa rasmi matokeo, nani amepata nini. Aliyepata kura 0 atatangazwa hapa, aliyepata kura 2 atatangazwa hapa, aliyepata kura 7 atatangazwa hapa, na yule mshindi tutamjua hapa ni nani. Ni nani atakwenda kuchukua nafasi ya Anthony Mavunde ama atarejea tena katika nafasi hii? Haya tutajua muda mchache ujao. Kumbuka ni